Mna kazi nzuri, nimeambiwa hapa kwenye taarifa, kwanza ya kufanya utafiti wa aina ya mazao yanayozalishwa kwenye taasisi yenu kwa kuzingatia mahitaji na wakati ndani ya nchi na nje ya nchi. Mwelekeo ni kuwa na mazao mengi ya ndani na mengi yaende nje. Kwa hiyo ukiwa na taasisi ambayo kwanza ina kazi ya utafiti kwenye eneo la aina ya mazao mnayozalisha, hilo ni jambo muhimu sana. Lakini taasisi hii ina nia ya kuyatumia mazao haya kufanya utoshelevu wa soko la ndani, halafu mazao haya mengine ya ziada yakauzwa kwenye masoko ya nje. Na nimeambiwa tayari mna mpango mkakati, na toka mpango mkakati huo mmeanza kuutekeleza. Uzalishaji sasa hivi umefika asilimia 86. Hongereni sana. Kwa hiyo ninaona hapa ni taasisi ambayo tukikaa nayo chini na tukatulia nayo, uzalishaji ukifika asilimia 100 na zaidi, tukalikamata soko la nje, tukishalishika tu soko la nje, tayari uchumi wa nchi umefanya nini? Umeongezeka. Fedha ya kigeni ya akiba ndani ya taifa itakuwa imefanya nini? Imeongezeka. Na mkiongeza hayo, matokeo yake ni huduma bora, upatikanaji wa huduma bora nchini. Nyie ni watu muhimu, mna kazi special na tumeiona hapa. Ni lazima tuangalie organization structure mlionayo, lakini vile vile ni lazima tuangalie scheme of service mlionayo na mambo mengine kama salary structure, lakini pia tunaweza kutizama mwenendo mzima wa mfumo wa motisha kwenye taasisi yenu.
Kwa hiyo tuendelee kuchapa kazi, tuendelee kuwa na imani na serikali, na kama mmemsikiliza vizuri, wakati akiongea alikuwa anatoa maagizo kwa pande mbili. Alikuwa anatoa maagizo kwa timu aliyokuja nayo, lakini alikuwa anatoa maagizo kwa timu yetu hapa ndani. Kwa hiyo ili tuende kumaliza hili jambo sasa kwa pamoja, mwende mkakae na muweze kuja na mapendekezo ambayo yatakaweza kulitatua tatizo hili.
Wewe Mheshimiwa Waziri, kwa niaba ya wafanyakazi tunakushukuru sana. Hii timu yangu mimi sina wasiwasi, tunakwenda nao vizuri, ukitupa tu hizo incentive kidogo, naamini tutaona maajabu. Na kama nilivyosema, kiwanda hiki ni cha kipekee.
Kazi iendelee.
Muhimu kubadilika.